Al Kheri Online TV.
Katibu Mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania Alhaji Nuhu Mruma, Mheshimiwa Mzee Madabida, kaka yangu Khalifatul Qadiria Mzee Londa, mshauri wa Mufti Sheikh Abubakar Khalid, mzee wangu baba yangu Mzee Katungunya, mashekhe wote kwa ujumla, maana mko wengi mno, tukimtaja mmoja baada ya mwingine muda hauturuhusu tena, tuna kama dakika 7-8 tu, kwa sababu kuna kiamu mbele na kuna kufunga hadhara. Hii ya kwangu ni mafupi ambayo nataka kuzungumza na wapenzi wote wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakina baba na wakina mama kule.
Sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Tumeamua mwaka huu kupitia Ashabul Yamin na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania kutengeneza kamati maalum inayotokana na wajumbe wanaotoka katika taasisi ya Ashabul Yamin na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania kwa ajili ya kutengeneza kitu kipya, ingawa si kipya katika utekelezwaji, lakini ni kipya katika kujulishwa kwake. Katengeneza kamati hii ambayo mwenyekiti wake ni Sheikh Hamid Masudi Jongo na mratibu wake ni Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Alhadi Musa Salum na katibu Sheikh Muharram Mziwanda na wajumbe mbalimbali wakiwemo kina Mzee Manzi na wengine wengi tu ambao wametoka katika taasisi ya Ashabul Yamin na ambao pia wametoka katika taasisi kama ya Saigoni na taasisi ya zingine mbalimbali za mjini, kuonesha kwamba sisi watu wa mjini lazima tufanye jambo ambalo linafahamika kwa nchi nzima. Huko mara ya kwanza ilikuwa tunazindua maulidi kila mmoja kwa namna yake. Hata mimi nina hadhara mtaa wa Ufipa Kinondoni hapa yanayotangulia kwa ajili ya kuzindua, lakini ilikuwa si ya kitaifa. Lakini hii sasa ni kamati ya kitaifa na uzindushi wa kitaifa. Tunazindua maulidi nchi nzima, na ndio maana tumezindua kabla ya kuingia ile Rabiul Awwal, ili kuanzia sasa watu waendelee kufanya maulidi ya kumweleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na ndio maana utaona tumeweka mada mbalimbali zilizopangwa ambazo mashekhe wazizungumze. Kwa kuwa muda haukuwa rafiki sana, tumektasiri katika mada mbili ambazo imetolewa na Shekhe Yusuf Kidago na Shekhe Athmani, naibu imamu wa msikiti wa Mtoro. Nyingine tumeziwacha, lakini hizo mbili tumeona zinatosha kwa leo, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zilikuwa ni mada ambazo ni hasasa. Mmesikia aliyozungumza Sheikh Kidago na mmesikia aliyozungumzwa na Sheikh Yusuf Kidago na akizungumzwa na Sheikh Athmani, naibu imamu wa msikiti wa Mtoro. Ni ishara ya kwamba tunayazindua maulidi yasomwe ni jambo linalofaa, sio jambo baya. Tumefanya hivi kasdan kwa ajili ya kufahamisha watu kwamba maulidi si jambo baya, na ule wingi wa kufanywa kwake duniani inatosha kuwa ni hujja. Hakuna katika nchi ambayo haifanyi maulidi. Si siri Yasini, maulidi yanasomwa. Kuna maulidi yanaitwa Maulidi Nur kule Dimashq yanasomwa na anahudhuria rais.
Zamani alikuwa akihudhuria Rais Hafidh al-Assad. Maulidi yanasomwa Masri, yanasomwa sehemu mbalimbali duniani, Iraq yanasomwa kila sehemu duniani, maulidi yanasomwa mpaka Saudia. Mwenyewe mimi nishahudhuria mawali shughuli nzima Saudia, mengi tu, sio chini ya 20 ambayo nimehudhuria Saudia katika miaka yote ambayo nimekuwa nikienda Saudi Arabia.
Dhahiri dhahiri
Maulidi yanasomwa, wote hawajui hao, na kibaru ulama wanahudhuria.
dhahiri.
Kama maulidi mamoja alihudhuria mwanachuoni mkubwa sana Omar bin Abdul Hadi Al-Jailani, yeye mpaka Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrahu al-aziz. Kuna mababu 22. Baada ya mababu 22 unampata Abdul Qadir Jailani, na baada ya Abdul Qadir Jailani kuja kwa huku unampata huyu ambaye ni mjukuu wake Said Omar bin Abdul Hadi Al-Jailani. Maulidi makubwa, wanazuoni wa kila namna wamehudhuria, wanazuoni wa dunia karibu. Shekhe wa Iraki alikuweko, Shekhe wa Urusi alikuweko, Shekhe wa Al-Yaman alikuweko, tena mwanachuoni mkubwa hawa waliotunga Al-Yaqutu Nafis alikuweko, Al-Ghamrawi alikuweko, ambayo ni muhadithu Maka, anaitwa muhadithu Maka alikuweko, na bibi nilibahatika kuweko katika hadhara hiyo. Nilikuwa na Al-Habib Said Al-Marhum rahmatullah alayh Al-Bithi, Muhammad bin Said Al-Bithi tulikuwa naye, na mufti wakati ule Sheikh Isa Shaban Simba tulikuwa naye. Nimebahatika kufika katika muhadhara hiyo, na maulidi yakafanywa makubwa na kila mmoja akaonjaonja kusema. Mimi nakumbuka ilipokuwa Afrika lazima iwakilishwe na msemaji. Al-Habib Said Muhammad bin Said Al-Bidhi aliniambia, wasemaje Abubakar? Kaambia zungumza wewe, uzungumze na usizungumze kidogo, kwa sababu wamepita watu si wa mchezo hapa katika kuzungumza. Kwa hiyo ukisimama zungumza kweli kweli. Akasema tulia, na alikuwa ni wa mwisho. Baada ya yeye ndio anasimama mgeni rasmi ambaye ni Al-Habib Said Umar bin Ali Al-Hadi Al-Jailani. Akazungumza maneno hajapata kuzungumzwa juu ya sifa na maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Tulisimama kushangilia. Tuseme mambo mengine ya Sheikh Jongo na kina Sheikh, ilikuwa mambo yake makubwa sana kwa raha ya maelezo ya kumweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Kwa hiyo ule wingi wa kufanya maulidi ndani ya ulimwengu inatosha kuwa ni hoja. Haiwezekani watu wote hao wanazuoni wakubwa kiasi hicho, alafu wote hawajui, maskini ya Mungu. Wamesoma mpaka madarasa yamebomoka, lakini bado hawajui. Hii ni hoja ya kwamba maulidi yanafaa, na ndio maana tumewawekea siku ya kuzindua kama ya leo, kuyazindua maulidi ya nchi nzima, watu waendelee kumweleza Mtume. Kuna faida kubwa ndani yake. Walisimama mashekhe wanaeleza mambo mbalimbali juu ya Uislamu. Maanake kila jambo moja la Uislamu ni sifa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila jambo moja la Uislamu ni sifa ya Mtume. Hata akisimama shekhe akaeleza faraidhi, akaeleza mambo ya mirathi tu, ni sifa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila jambo moja likiguswa, ndio maana tunasema Qur'ani nzima ni sifa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo lau laulizwa swali kwamba kwa nini kufanyika maulidi haya, jawabu lake ni kwamba haya ni maulidi ya uzinduzi wa maulidi nyingine na hadhara nyingine zote nchini, na huu ni utamaduni tumeuanza rasmi mwaka huu kwa ajili ya kuonesha mapenzi yetu kwa Mtume na ule wajibu aliozungumza Sheikh Athmani hapa wetu sisi juu ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim.
Mtu kakuletea neema, kakuletea kheri, alafu umemnunia tu, kama mtu ajabu. Mtume ametuletea neema, amekuja kutuvua na ghawaya na dhalala wahashia, amekuja kutuvua na mambo hayo, akatuongoa, akatuweka sawa, akatufanya baada ya kuwa watu wa ovyo ovyo kuwa watu wastaarabu. Ni Mtume Muhammad sallam. Lau si mtume ulimwengu mpaka leo ungesalia kuwa ni ulimwengu wa ajabu, mambo yake yote ya ovyo ovyo tu mpaka leo. Hiyo kazi aliyofanya Mtume na amewaachia masahaba Wakaja tabiina, wakaja wengine, wakaja mpaka kufikia sisi ulama wanafanya kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mambo bado ni haya, watu wanauana ovyo, tukaudhiwa na mkewe anamuua mke. Kuna utaratibu maalum wa kuishi na mke bwana, na maudhi yanayotokana baina yako wewe na mke yanajulikana. Wewe unamuua kwa sababu gani? Ni wale watu wenye kuhesabu mke ukimuoa umemnunua. Mke humnunui, mke anunuliwi kwa ile mahari uliotoa bwana. Wewe unajua tafsiri ya mahari au unajua hikma ya nini juu ya mahari? Uislamu umekuja kueleza vitu vya namna hiyo. Mashekhe wanaeleza katika hii Rabiul Awwal, wataeleza mada mbalimbali juu ya Uislamu, na kila mada moja ni sifa ya mtume nani? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio aliyokufanya wewe ujue namna ya kurithiana vizuri, mirathi ambayo hakuna duniani kama mirathi hiyo. Amekuja kufanya uishi vizuri na mkeo, amekuja kufundisha mtume mke aishi vizuri na mumewe, huququ zawjain. Mtume ameeleza kila kitu. Kwa hiyo zote hizo ni sifa za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo sisi tunawajibikiwa kumsifia, na si kumsifia tu, wala haina maana ya kusimama na kusifu tu. Kule kusifu ni kueleza watu wamjue mtume ni nani. Mtu hawezi akajulikana kwa kumweka wazi tu hivi afamuelezei kama ni nani. Lazima asimame wenye kumjua mueleze kwamba huyu ni kadha, ni kadha, ni kadha, ni kadha, ni kadha, ni kadha. Ndio inavyokuwa ndani ya Qur'ani kumeelezwa mitume mbalimbali bwana. Kisa cha Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam imeelezwa ndani ya Qur'an. Ukisoma ile tarehe utajua haya ni mazazi yanazungumzwa na ni sifa za Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam. Yahya, Isa, nani nani, watazungumza mashekhe, watazungumza mashekhe. Ifae kwa hao, isifae kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muujiza mkubwa, ya laha min ajab, junna jununu. Maana mtu atakuwa na kichafu kile kichaa kikapata wazimu. Kwa hiyo tumekuja kuzindua maulidi nyingine kuanzia sasa zifanyike. Kwa uchache wa maelezo haya, tunasema mashehe ya kipindi hiki wacharuke kumweleza Mtume, wacharuke kueleza mambo ya Uislamu.
Allahumma salli wa sallim. طاهر.
Maneno yangu ya mwanzo, kama umesikiliza vizuri, nimesema kila jambo moja nitakaloelezwa, kila mada moja au maudhui moja ni sifa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usiogope kuyasema, bado ni sifa ya Mtume hiyo. Hata kutembea kwake Mtume ni sifa ya Mtume. Leo si watu wanatembea wanaiga watu wa Marekani, mtu anatembea hivi, kijana anafanya hivi, ukimuuliza katika kwa sababu anakaa Marekani, kiatu kikubwa. Mwigeni Mtume, eh? Alikuwa akitembea utafikiri anakupukia mbele.
الله.
Ndivyo alivyokuwa Mtume sallam. Hata kutembea kwa Mtume nataka tukuige, kula kwake tukuige. Mtume ameona watu walikuwa wanakula ovyo ovyo, wanakula mtu kama kijiko, mikono vidole vinachomeka tu kwenye wali, anachomeka kwenye ugali. Sio, Mtume ameeleza namna gani vidole gani vinavyostahili kukata ugali mzee. Namna gani ya kulishika tonge, namna gani ya kutengeneza tonge. Sio tengeneza tonge, pumba zinaanguka huku, mambo yanaanguka huku.
طاهر.
Unakula huku unasema pumba zinapiga watu wengine. Mtume sallam amefundisha mtu namna hiyo. Sasa wewe mtu wa namna hii, ni kwa nini tusieleze habari zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mtume alikuwa na ustaarabu wa kusema baina ya mtu na mtu. Sikiliza neno moja tu, Mtume sallam asema minal murua an yansata al-akhu li akhihi idha hadatha, ni katika murua kunyamaza mtu, yani kunyamaza ndugu, kunyamazia mwenzake pindi anapomzungumza. Yani mwenzako akizungumza wewe unyamaze, umsikilize mwanzo mpaka mwisho, akishamaliza ndio unasema na wewe. Sio anasema jamaliza unasema. Sasa hiyo sio sera wala sio thakafa na ustaarabu wa Kiislamu. Ametufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ametufundisha kuombea na Mungu, kuombea nchi Mungu. Na sisi sasa tunasema katika kipindi hiki chote nchi ina haja ya kuombewa Mungu. Huo ujumbe wangu, waandishi wa habari mchukue.
طاهر.
Nchi ina haja ya kuombewa Mungu, tuiombee nchi yetu Mungu katika kipindi chote hiki tunapomswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukasimamisha hafalati za Maulid, hafalati mbalimbali na hadharati mbalimbali za Maulid, basi tuiombee nchi utuvu, tuiombee nchi amani, tuwaombee watu wenye mmomonyoko wa maadili, Mwenyezi Mungu awape na wafanye wawe na maadili mema. Na msikose mashehe kueleza malezi bora ambayo tumeelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Na tumeelekezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumeelekezwa na Uislamu malezi bora ambayo yale malezi yanaonekana kutoweka. Ndio maana mmomonyoko wa maadili unaondoka na watu wanafikia mahala na uana ovyo. Mtu anauana kwa sababu ya kuwa mwanamkewe, anauana sijui namna gani, vitu hatari, hajajua madhara ya mtu. Mtu anamuua mtu mwingine, anamuua mkewe, anampiga risasi afu anajipiga na yeye mwenyewe. No. Ya, hakuna jambo la ajabu kama hilo. Ana dhambi ya kuua afu ana dhambi ya kujiua, afu anakufa kafiri sasa ile. Kwa hiyo haya yote yanatakiwa yafanyiwe kazi. Mashekhe mfanye kazi, wakina Shekhe Abdallah, Yusuf Abdallah
Umekuja haraka haraka bwana. Haya, endelea.
ana matata huyu mzee.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Mpo kina Sheikh Muharram, fanyeni kazi. Kina Sheikh Konseli, msiache kitu bwana. Sheikh wa mkoa huko hapa simamia, hakikisha kwamba misikiti yote watu wanamzungumza Mtume katika mambo mbalimbali, hata katika malezi ya watoto wetu, kuishi na wake zetu, kuishi wakina mama na waume zao, madhara ya kuuana, kumwomba Mwenyezi Mungu amani na utulivu katika nchi ndio kitu muhimu. Kwa hiyo ujumbe wangu katika hafla hii ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila hadhara ikiwezekana kuwe angalau na dua hata kama ni fupi, lakini ya kuiombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nchi. Lakini tusikose kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Muhimu sana, manake wajibu wa raia ni kuwaombea viongozi. Sasa wajibu wetu sisi kama mashehe na Waislamu kumwombea Mama Samia Suluhu Hassan, Mungu ampe taufiki na sadad na sawabu katika kuendesha nchi. Hiyo jambo muhimu sana, yeye na wasaidizi wake wote. Mwenyezi Mungu awape uwezo wa kuendesha nchi, na Mwenyezi Mungu awaepushie na watu wenye madhara. Maana ukiwa katika mahala popote pakubwa, basi kuna watu wanaokupenda, kuna watu hawakupendi, kuna watu wako hivi. Sisi tukuombee Mungu, Mwenyezi Mungu amjalie.
Amin.
Hata wewe kadhi wa Ilala, watu hawezi kupenda kwa sababu ya ukadhi wako wa Ilala.
Amin, amin.
Wewe Sheikh Muharram Juma, Sheikh Muharram Ziwanda, hawezi watu kutaka. Sasa sikwambii kwa mtu kama Mama Samia Suluhu, natakiwa sisi ndio tegemeo lake. Lazima maimamu, mashehe, walimu wa madarisi na madrasa zote tumuombee mama yetu Samia Suluhu na wasaidizi wake aweze kutuongoza vizuri katika nchi yetu ya Tanzania, na tuiombee nchi utulivu na amani, na tuombee wakina mama taufiki na kuisoma dini, na Waislamu tupate utulivu, na Mwenyezi Mungu tuiombee nchi kitu kingine, baraka. Baraka, baraka, baraka kama hakuna katika nchi, kila jambo linaharibika. Baraka kitu muhimu sana, na ndio maana kumezungumzwa sana katika Qur'ani mambo ya baraka. Hata Qur'ani yenyewe ni kitabu mubarak. Na Qur'ani yenyewe ni kitabun mubarakun, ni kitabu chenye baraka, kuonesha kwamba baraka ni kitu muhimu. Wala msisikie maneno wanayosema hakuna haja ya baraka bwana, mtu wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe vipi bwana? Mwenyezi Mungu amezungumza mpaka miti na baraka. Yukhadhu min shajaratin mubarakatin zaitunatin la sharqiyatin wala gharbiyya, shajara mubaraka. Kila kitu kina baraka yake. Kwa hiyo nchi inahitaji baraka. Nyinyi muiombe baraka nchi vile vile, iwe na mavuno, mvua zinyeshe kwa wakati, kheri zipatikane, mambo ajalie kusiwe na fujo katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu ajalie amani na utulivu wa kila aina. Inshallah, baada ya kuzungumza maneno haya, namuomba Mwenyezi Mungu atujalie taufiki na ajalie hili jambo liendelee, na labda nijibu ile ombi la Mheshimiwa Zungu, naibu spika bunge, mzee wetu mzee Zungu amesema mwakani roho zikiwa hai, basi huku ni shamba, kwa hiyo tupeleke mjini maulidi haya ya uzinduzi.
Amin. Amin.
Mimi nimemkubalia inshallah taala Sheikh Abbas Ramadhani Abbas, Mungu akijalia, basi na mwenzangu Muharram Kiwanda mtapanga na kina Sheikh Alhaji Sheikh mkoa na Sheikh Jongo, mtayapanga afu mtaniambia tuyatengeneze katika msikiti wa Mtoro kama alivyotaka Mheshimiwa Naibu Spika Bunge.
Amin.
Wallahu waliyyu tawfiq. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Alhamdulillah. Asante. Asante.
Wapenzi wa Mtume, ukifikia mahala unazungumza Mtume, basi kila kitu kinaharibika, kila kitu kinaharibika. Kuna neno nitakiwa niliseme sijalisema. Sasa ninasema kwamba uzinduzi wa maulidi nimekushayazindua maulidi Nimekushazindua rasmi maulidi haya ya Mtume wetu Muhammad sallam kwa nchi nzima.
Asante, alhamdulillah, asante.
Nashukuru Mheshimiwa, hata mimi nilikuwa
Takbir.
Unaangalia Al Kheri Online TV.